Mwalimu, tunakuja sasa katika changamoto. Moja kati ya changamoto kubwa sana katika kulea na kuendeleza vipaji ambavyo vinatokea maeneo ya uswahilini ni mazingira duni ambayo wanatokea watoto. Unakuta mtoto anatoka katika familia ambayo kupata mlo wa siku moja ni changamoto, mzazi anajipiga kupata mlo. Sasa kuhusu vifaa na mazingira mengine kwa ajili ya kuendesha timu, je, wazazi wanasapoti kwa namna nyingine yoyote ile?
Hii ni changamoto kwetu sisi kuhusiana na wazazi kusapoti katika vifaa vya michezo. Ni baadhi ambao wanasapoti, lakini wengi wao asilimia 90 hawasapoti katika vifaa vya michezo, isipokuwa tunajikamua sisi wenyewe kama uongozi. Tunajichanga usiku na mchana, huku sisi tukiwa na familia, naona kwa hiyo familia zinatutegemea, lakini tunaacha familia zetu tunakuja hapa kuwasapoti vijana, kwa sababu tukiwacha sisi watarudi mtaani kuja kutukaba na kuvuta bangi. Sasa zile ndoto ambazo mama anazihitaji kwamba watu wafikie malengo na ndoto zao zitimie, inakuwa tatizo. Unaona? Kwa hiyo sisi inatuuma sana mtu kutoka nje hapo maeneo ya Rwanda alafu anakuja hapo nyuma katika uwanja wa Taifa anachukua mabilioni ya pesa, maanake inatuuma. Kwa hiyo kama inatuuma, ndio maana tunapambana usiku na mchana kutoa pesa zetu kuhakikisha kwamba na sisi tunatoa vijana wanaenda pale kwenda kuchukua pesa na kutimiza ndoto zao.
Ah, okay. Na mpira sasa hivi imekuwa ni biashara kubwa. Wachezaji wengi sana wamejenga majumba, wameneemesha familia zao. Tumeona kwa mfano Mbwana Samatta na wachezaji wengine. Vipi kwa hii Yombo, kuna wachezaji wote ambao wametoka kupitia Yombo sasa hivi wanacheza ligi kuu ambao unaweza wakawa ni mfano kwa wazazi wengine wakiona labda waseme mbona fulani, kwa sababu sometimes mzazi pia anaangalia kwamba huu mpira nyinyi mnacheza, nani amefanikiwa katika Yombo hii tangu mmeanza kucheza mpira? Hajawahi kuona mtu amefanikiwa. Kwa hiyo huoni kama inarudisha wazazi nyuma katika ile kwamba anaona mwanangu mimi akacheze mipira, mipira mbona haimtoi? Hii Yombo amewahi kutoka nani kupitia mpira?
Wachezaji waliotoka Yombo na wafahamu wako wengi na mpaka sasa hivi wanapambana pamoja, hawakuwa na majina makubwa.
Sawa. Ndio.
Mmoja katika mchezaji ambaye alijituma na kutoka ni Mudi Mpo.
Sawa.
Kwa sasa hivi bado hatujaona manufaa kwa sababu ni muda tunaanza, lakini naamini kwamba kwa sababu tuna malengo, muda si mrefu tutapata manufaa, kwa sababu sasa hivi mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo tunaendelea kutangaza kituo chetu sisi, na tukiwa na malengo kwamba tutapata mdhamini ambaye atatusaidia ili kuweza kuyaona yale manufaa ambayo tunahitaji. Kwa hiyo kwa sasa tunapambana kwa ajili tuweze kupata angalau msaidizi au mfadhili mmoja tu aweze kutusukuma.
Ah, okay. Sasa hivi kuna maelfu ya watu wanaiangalia hii video, kuna viongozi wa serikali, kuna watu mbalimbali ambao wanajiweza wenye lengo la kusaidia vijana, vijana watoke wawapeleke Ulaya, wawapeleke pia katika academy zingine, wawatoe hapa wawapeleke sehemu nyingine. Una nini cha kuwaeleza watu na wanawezaje kuijua bidhaa yako? Je, Mali Star mna akaunti zozote za mitandao ya kijamii? Wanawezaje kuwapata kwa urahisi watu ambao wanataka kuwapush nyinyi kwa namna moja au nyingine?
Mali Star ina akaunti ikiwepo Instagram, wakiandika Mali Star Youth Academy watatukuta katika mtandao wa Instagram, lakini wakienda TikTok wakiandika Mali Star Youth Academy watatukuta, wakienda katika ukurasa wetu wa Facebook watatukuta. Kwa hiyo katika upande huu tumejipanga hivyo, lakini sisi kubwa tunakaribisha wadau mbalimbali wakiwemo wanasiasa, wapenzi wa michezo, wadau mbalimbali wenye uwezo wa kuja tusaidia ili tuweze kutimiza ndoto zetu, kututoa hapa tulipo ili kuweza kufikia kule ambako tunajiwekea malengo.
Ah, basi mimi nimefurahi kusikia haya ambayo umeyazungumza na mimi nitawasilisha kwa viongozi video hii wataiona na wanaweza wakasupport kwa namna moja au nyingine. Ah, shukrani sana mwalimu kwa muda wako. Labda kuna cha mwisho cha kumalizia?
Cha kumalizia ni kwamba sisi tunaomba hawa viongozi na watakaosikia video hii kwanza watusaidie katika upande wa bibs ili tuweze kuibrand timu yetu. Kadhalika upande wa mipira imekuwa changamoto. Kadhalika changamoto nyingine katika upande wa jezi, koni, diski, kila kitu tumeandika, yani thamani yake kwa pesa ya Tanzania ambavyo vitu tunahitaji ni 1,500,000 ambavyo tumeziorodhesha kwenye makaratasi. Kwa vitu vyote tunavyohitaji vipo, tumevinoti, tumeviandika. Kwa hiyo wakija tutakabidhi karatasi au watachukua namba zetu za simu, watatupigia, wao wakatununulia. Sisi hatuhitaji hela, tunahitaji vifaa vije tufanye kazi na wao kazi waweze kuiona.
E bwana, hii hapa ni Kalamu ya Mtaa na hapa moja kwa moja ninazungumza kutokea uwanja wa Tel Aviv uliopo maeneo ya Yombo Vituka.
Ndoto za vijana wengi sana wa Kitanzania, vijana zaidi ya 100 wapo hapa wakitafuta mafanikio yao, wakitaka kutoka hapa kimpira waende mbele, ili kesho na kesho kutwa waje kuipambania Tanzania. Ni zaidi ya vijana 100. Hawa ni wanajeshi, wanajeshi ambao wako tayari kusaidiana na mama kuhakikisha Tanzania inasonga mbele. Wanahitaji shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuwatoa hapa kuwapeleka sehemu nyingine kwa ajili ya vifaa. Kama popote pale ulipo una uwezo, unaweza kuja kumuona mwalimu. Mwalimu, unapatikana kwa namba gani labda?
Namba yangu kwa upande wa mawasiliano ni Tigo 0716660058. Kwa upande wa mtandao wa Zantel ni 0778903227. Masaa 24 zipo hewani, ukitafuta kwenye mitandao yetu basi utatuweza kutupata.
Okay. Bana, hii hapa ni Kalamu ya Mtaa. Nilikuwa nazungumza na Omary Fakhy ambaye ni kocha wa Mali Star Football Youth Academy ambayo inapatikana maeneo ya Yombo Vituka. Uwanja ni Tel Aviv. Uwanja wao ni wa vumbi, lakini wao wanaamini katika kesho, kesho yao iliyokuwa bora. Wanapambana kuhakikisha kesho wanafika katika mafanikio yao. Hii ni Kukaye TV moja kwa moja kutokea viwanja vya Tel Aviv. Hii ni Kalamu ya Mtaa, nami ni Salito JR. Asante sana.